Wanangu vipi?
Safi, nakuaje?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawa bwana.
Habari ya uzima ndugu yangu. Habari za siku.
Shwari kabisa kwema.
Freshi.
Safi.
Umekuwa adimu kama madini ya ulanga, uonekani ndugu yangu.
Nipo.
Ndio. Naona umevaa t-shirt ya Sokabet. Ni aje mbona ndio unatushangaza bwana?
Sasa mimi bwana, mimi balozi wa kampuni ya betting hii.
Ndio.
Na nipo mtaani, nimekuja Dodoma kwa ajili ya kuja unajua na mambo ya betting nini sana sana soka bet na
Masuala ya Sokabet eh. Hii kampuni ipo vizuri sana inaonekana.
ndio hivyo yani, yani wewe ni swala tu la kuanza kufuatilia.
Ah, ndio.
Kwanza kabisa tusiongee mengi kwa kuwa umeongea vizuri, shika hii.
Ndio.
Hii yako. Na bwana hii yako.
Asante sana bwana.
Kama nilivyowaambia mimi bwana ni balozi wa betting na nawashauri sasa hivi jisajilini na Sokabet.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mcheze na Sokabet, hela zipo.
Ndio.
Sasa mimi naitwa Wong Lee, nyinyi wenzangu akina nani hapo? Tufahamiane. Sio jua bwana mjini hapo.
Ndio. Hakufahamiana ni jambo jema sana. Mimi naitwa MC Mwamba D, nipo na ndugu yangu hapa.
Mimi naitwa MC Pangaselo, baba la baba, baba mwenye mke mmoja na watoto wawili. Wakati nikiwa mdogo nilimwambiaga mama yangu, nataka nisome sana, nikija kuwa mkubwa nije nisaidie maskini.
Ndio.
Cha ajabu nimesoma, nimekuwa mkubwa maskini mimi ndo nahitaji msaada.
Ndo wewe.
Kwa hiyo nashukuru Sokabet, nyinyi mtanisaidia kutoboa, maana nimesoma sana, vyeti vipo ndani, sasa nitatoboa kupitia Sokabet.
Ndio. Alafu mafanikio hakuna.
Mafanikio hamna.
Ila pia ndugu yangu sisi ni wahamasishaji kutoka shirika moja la afya linaitwa Amref Health Africa. Leo hii tupo katika kampeni ndogo ndogo za kuhamasisha vijana kama wewe wenye umri kama wako. Nikutazama ni kijana kabisa. Bana ndugu yangu hapa unahusika na masuala ya uelimishaji jinsi ya kutumia kinga, yani condom. Mpatie elimu kidogo ndugu yangu, mpatie elimu.
Elimu ni hivi, kondomu haivalii kama mzula.
Cha kwanza hicho.
Kondomu ina utaratibu wake unavyovaa kondomu. Wengi wanatumia kondomu lakini kuvaa bado. Hiyo inasababisha wakati mwingine kondomu kupasuka na vitu kama hivyo wakati mkiwa katika tendo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi natoa elimu sahihi ya matumizi ya kondomu na nazidi kuhamasisha tuendelee kutumia kondomu kwa ajili ya kuendelea kujilinda na magonjwa mbalimbali yanayotokana na ngono. Kwa hiyo nilikuwa naomba ufuatilie vitu kama hivyo.
Ndio.
Kondomu ni nzuri sana. Kondomu ipo poa sana.
Wataalamu wa afya wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Tiba.
Kwa hiyo kuwa makini na hicho, tumia sana kondom kijana. Sisi kama waelimishaji tumekupa somo hilo, naomba uliweke kichwani na ulitumie. Tumeelewana nadhani?
Sana nyinyi mmenielewa kwenye betting eh?
Tumekuelewa kwenye yes, tumekuelewa, tumeelewana.
Tumekuelewa, tumeelewana. Mbona kama hujaelewa?
Mbona kama hujaelewa?
Nimeelewa. Asanteni.
Ah, umetuelewa?
Asanteni.
Asante sana ndugu yangu. Tumia kondom mara kinga ni bora kuliko tiba.
Umeelewa utatumia? Mbona kama vile mbona kama hutaki kutumia?
Mbona kama hili umeelewa utatumia?
Nitatumia.
Utatumia mara kama umeelewa tu alafu ila utatumia. Asante sana, asante sana.
Haina shida.
Asante sana. Tupo na ndugu yetu bana kaelewa matumizi sahihi ya kondom na ndugu yangu mtaalamu wa afya akishamuelekeza nadhani mambo ni safi kabisa, mambo ni poa.
Condom.
Asante sana.
Kondom.
Kondom.
Sawa.
Kondom utatumia?
Mlikuwa mnaenda huko?
Si
Haina shida.
Sawa.
haina shida.
Nitatumia.
Sawa.
Kondom kumbuka hilo kondom bwana.
Sawa. Nilikuwa na t-shirt la mlanye mbeti.
Haya sawa tabeti ila kondom bwana.
Sawa.
Kondom sawa eh?
Sawa.
Umeelewa na utumie.
Ndonga, ndonga, kondom ndonga.
Ndonga, yani ndonga vijana mnaita ndonga.
Ndonga.
Ila pia haivaliwi kama mzula kondom hiyo.
Haina shida.
Haya sawa sawa.